Muma paper ni 1000.
Ni ngapi hapa Uganda?
I think 1000. Maybe mtanipatia sometime nicheki kwa sababu.
Okay, for today we are so very, very pleased to welcome you on City Cobra TV. By the way, you are our special guest of honor, so we could wish to know you very, very, very insidely. Who are you? Where are you from? What are you doing? Which kind of people? What is your likers? What your haters? Something like those. So let's just maybe begin by the introducing. Je, unaitwa nani?
Yeah, actually many people call me Official Natasha.
Wow.
I'm known as Official Natasha, but my really name, they call me Justin.
Justine, it's your really name.
It's my really name, but they like on social media and everywhere, and many people, most of people, they know me as Official Natasha.
Wow.
Yeah.
Okay, that sound good. So, oh, from where are you from?
Like, I'm from Norway.
You are from Norway.
Yes.
Wow. So, maybe unaweza ukaisema good because many people they around the world wanaweza penda you in Norway. Norway, what is it?
Norway ni nchi ambayo inakuwa mu Europe.
Yep. And
So iko mu ni Ulaya. Yeah.
Okay, Natasha Official, as you say your name. So tunataka tujue your country of origin inaweza kuwa wapi?
Actually, I'm a Congolese.
Yeah, you are Congolese by nationality.
Yeah.
So tunajua umekuya kutoka Congo mpaka hapa kwetu Kyaka.
Yeah.
So hapa Kyaka unaweza ukatueleza kwa ufupi, je, ulikuwa vipi? Juu tunajua umekomala hapa kwetu Kyaka na tunakujua hapa kwetu Kyaka.
Yeah, mimi nimekomaa hapa Kyaka.
Yeah.
Actually, this is my country. Naweza kusema hii ni nchi yangu ambayo kwa sababu ni nchi ambayo naitambua vizuri na kwa sababu nilifika hapa it was 2006.
Yeah.
So mimi nimekomaa hapa. That's why I'm saying that this is my country because mimi sijui Congo.
Yeah.
Mi ni mzaliwa wa Congo, lakini for real I don't know Congo. I know Uganda.
Wow, that's good. So as you say, okay, hapa kwetu Kyaka ulifika hapa kuanzia 2006.
Yeah. 2006.
Okay, so maisha yako hapa Kyaka uliishi vipi mpaka kufikia wakati yako kuenda?
Yeah, hapa nilikuwa naishi mu zone ya Bukere B.
Bukere B, okay.
Yes.
Aha, okay. So kuishi kwako hapa Bukere B, maisha yako ulipitia in a good sense or in a bad sense? Because tunapenda tujue what kind of people walikuwa close sana na wewe. Je, ha? Unaishi nabo vipi kwa sasa ama before?
Actually, niliishi maisha ya kawaida na familia yangu. Yeah, just normal life.
Okay.
Shule, business, some business cause mamangu ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ya business. So that's why mimi nasema tuliishi maisha ya kawaida. Yeah, so mimi na ndugu zangu before tulikuwa tunaenda shule. Na nilisomea shule ya Bukere.
Yeah, okay, Bukere Primary School pale.
Yes.
Okay.
Kweli in that moment mwenye alikuwa nakumbuka
Headmaster wako alikuwa nani ile wakati?
headmaster. Kwa kweli sikumbuke headmaster jina, sikumbuke jina ya headmaster, but maybe I can remember some like names za waticha wa moja wa moja.
Waticha wa moja wa moja kama ticha wa science ama kama ticha wa course gani, vipi unaweza kumbuka?
Actually teacher ambaye nakumbuka alinifundisha science, ambaye ninakumbuka vizuri jina ni Teacher Sam.
Teacher Sam.
Yeah, walikuwa wanamuita Teacher Sam Arali.
Yeah, Teacher Sam Marali. Wow, nice song. So Natasha Official, also we could wish nani marafiki zako ulikuwa nao walikuwa so close sana na wewe?
Actually mimi nilikuwa na friends lakini sio sana. Yeah, mimi ni mtu ambaye Wakati nilikuwa hapa sikuwa na ma friends ambao wako close sana. Yeah, so it was just, yani naweza kusema ni wale watu ambao tulikuwa tunaishi nao ambao yani that's my friends actually, yeah.
Which means that ulikuwa hauna ma interest fulani na ba friend wako ba ulikuwa hauna entourage yako ya kukuzunguruka ya kukupa shauri fulani fulani hapa na pale, mkapendelea hiki mkachukilia hiki, so wale wote ukuwa nao wakati ulikuwa hapa.
No, hapana.
Sasa kwa nini ukuwa nao hapa?
Sielewi, labda mimi nimesema hivi kwa sababu mimi ni mtu ambaye sikukuwa na marafiki sana. Unajua like mu maisha kuna unaweza kuwa na maadui na marafiki wako eti yeah.
Yeah, wote wako pamoja wanaansa. So which means that utuambie kidogo. So wakati yote pindi pale ulikuwa hapa kwetu Kyaka Bukere Zone B. So ulikuwa hauna girlfriend, ulikuwa hauna boyfriend ama mtu fulani aliwahi kukudate somewhere around? Eh? Feel free from your inside. Just let us know from you since ulikuwa hapa wakati ile.
No, boyfriend alikuwa, lakini ni kipindi ambacho nilikuwa nimekomaa kidogo na alikuwa yani nilidate naye kidogo, yani muda mfupi na nikaenda. So haikukuwa muda mrefu ila alikuwepo ya.
So official Natasha, so we wish to know from you, mwaka gani umetoka hapa kwetu Kyaka?
Yeah, nimetoka mwaka wa 2019.
2019.
Yes.
Aha, pale ni vizuri sana. So we wish to know ulijisikiaje sasa ulipata ile call from OIM, Organization International for Migration, wanakuita wewe as Natasha Official aka Justin. Ulijisikiaje wewe inside of you?
Yeah, I was really happy. Yeah, nilikuwa nafurahi sana. I can say it's everybody. Actually, kila mtu mwenye anasikia tu anamuita ku any interview ya kwenda Ulaya au kwenda like USA. Actually wana feel happy, wanafurahi sana 'cause sio kila mtu iko na that chance. Yeah, ile ni chance ambayo kila mtu haiko nayo na ukiipata lazima ufurahi. So me, I was very very happy. Yani for the first time tulipoanza like some steps za interview, nilikuwa like not that happy actually, nilikuwa kidogo tu.
Kasmall.
Nilianza kusikia na furahi kidogo kidogo tulipoanza enda like Mbarara and Kampala. That's when I was so excited. Yani nilikuwa nafurahi sana.
So excited. So how ulijifeel sa wakati munafika pale Entebbe Airport? I think ulijifeel kivipi kupanda ile escalade ya airplane? Ulijifeel vipi?
Yeah, actually nilifurahi sana 'cause it was my first time to yani kupanda ndege.
Ulijikamata selfie on the how uli look? Huh? Ulijifeel kivipi ile wakati?
Yani mimi hiyo wakati akili tayari ilikuwa imeshapotea inaenda wapi Norway. Yani mimi akili yangu haikukua hapa tena. Akili yangu ilikuwa, "Oh my God, I wanna see Norway, how is it look?" Yani 'cause unajua watu wengi walikuwa wanasema Norway ni fasi ambapo yani hakuna milima, hakuna miti, and that's why I was like, wow, yani naenda kuangalia hapo ambapo nitakanyaga na nijiangalie fasi yote. So I was my mind ilikuwa imepotea kabisa.
Pale sa ulireach mule ndani, mule airplane ndani. Ulijisikiaje kwanza mule ndani? Uliwazia uko na dreaming, ha? Uliwazia nini exciting gani ilikuku yako ya kwanza from the first time yako kuingia mu airplane?
Yeah. Kweli kabisa, yani ilikuwa kama ndoto. It was like a dream.
Yeah, it was like a dream. Wow.
Yeah, it was like a dream. I was like, am I dreaming or not? And I was like, damn, for real. Like kama nilivyosema, it was my first time, yani nakaa kwenye plane and yani 'cause in all my life nilikuwa tu ni taxi.
Your first time. Yeah, ulikuwa unazoea tu taxi, taxi since you was born, boda boda, taxi, even a bicycle.
Taxi, boda boda. Yeah, things like that.
Okay.
So sasa wakati nilifika kwenye plane, yani ndani ninakaa, was like, damn, I'm dreaming.
Ah, wow, that's good. So by the way, let us know again one thing. Eh? Utuambie, umetoka hapa kwetu Kyaka, Na uliacha hapa tunaishi two season. Sasa tunasikia unafika kule Norway mnaishi four season. Je, unajikamataje wakati mnaishi zile four season?
Yeah, kule kuko four season. Yani sio kama tunapojua hapa. Hapa kuna two actually. Na actually hapa najua tuna just summer. Hapa tuna summer na wakati ya mvua.
Tuko na rain.
Yeah, lakini huko Norway tuna four seasons like I said, and it's ni like tuna summer na tuna winter, ndo msimu wa baridi. Yani winter ndo msimu wa baridi, snow nini, na tuna spring. Yeah, tuna spring na tuna
Autumn.
Aya, tuna autumn.
Okay.
So hiyo ni yani ni vipindi ambavyo viko tofauti kidogo, kwa sababu ikikuwa kipindi cha joto, yani summer, inakuwa like yani kila msimu una yani miezi yake.
Na miezi yake.
Like
Like summer for example inakamata miezi ngapi?
Nisikia kwanza tukati hapa.
Just unapaswa tuambia like here at ours tunakuwaka na ile summer day. Unakutana summer like inakuwa na ma period maybe from February over from January up to March.
Inajua ila sikumbuki kila kitu, ndio maana nakwambia piga pause kwanza.
No, of course wewe unapaswa ukatuambia yoyote ile tujue.
Yeah. Najua nakumbuka ila sikumbuki everything actually.
Aha.
Yeah.
Okay. That's so good. So tunajua mnaishi muda ya snow. Tunataka utueleze. Juu she tunaisikiaka. Wewe unaiishi, she tunaisikiaka. Wewe tueleze snow. Eh? Unaishi nayo vipi? Inakuya sa viglace, inakuyaka how? Just we want to know that.
Actually snow haikujagi kama glass. Yeah, 'cause unajua kuna different ya snow na glass. Ndio snow ni kitu ambacho yani ni msimu wa baridi sana na yani ikikuja ikinyesha, yani naweza kusema ikianguka inakuwa like yani inakuja kama kuna wakati inakuja yani kidogo kidogo na mvua, inaanguka na mvua na kuna
Uko na raha sana. Na raha sana Natasha today.
Kwa sababu maua maua tu.
Joshe tunaona mu mafilme tu tunaziona ziko zinashuka vikajifunga fasi moja hivi nifi ikakukuta fasi, kuna wakati inakufunga unaweza unaukafia hata pale. Even to die you can die when snow inakukamata during the journey. So we need to know how mnajifeel nayo.
No, actually snow hawezi ukadai, hawezi ukakufa eti imekujaa unadai. No, it's not that. Yeah, snow inakuwaka just like maybe ukienda na uvae vizuri.
Okay, Natasha Official. So we need to know kitu gani unafurahia sana kule kenye kiko kule Norway na hakiko hapa kwetu Kyaka Bukere Zone.
Actually ni vitu vingi sana ambavyo viko kule na haviko hapa. You know,
Kama kivipi?
kama naweza kusema kwa mfano, unaweza kusema kule kuna maisha mazuri. Hapa tunajua watu wanateseka sana ili wapate pesa. Ndio, sisi sote tunafanya kazi ili tupate pesa, lakini hapa unajikuta mtu anafanya kazi ngumu sana, anachoka, lakini anapata pesa kidogo. But that side unakutana mtu anafanya tu kazi kidogo na actually analipwa vizuri. Yeah.
So asante. So now we need to know kule chakula aina gani mnakulaka? Ni kama za hapa kwetu Afrika, ni kama chakula mnakula maragi si na shenjo nyama yetu ya danger hapa. Nisikufiche mtu makukula maragi kwake ule anaonaka kama naye haiko in case. So by the way we need to know chakula gani, which kind of food most yenye mnakula kule, mko maragi na nye mko abishusha, mko na malenga, mko na dodo, mko which kind of food zenye kule na nye mko nazo zenye hapa kwetu Afrika hatuna?
Actually Kule kuna maragi kama ulivyosema, but sio everybody that anaikula. Na mara nyingi waga unakuta like hizi chakula za Afrika kama ulivyosema dodo, bishusha, huaga like bishusha kwanza naweza kusema ni chakula ambayo haipatikani sana kule, na ikipatikana inafika kwenye maduka za Waarabu na inakuwa like iko very expensive actually. Yeah. So chakula za kule kama ni za Afrika ambazo zinatoka huku zikifika huko zinakuwa very expensive. So maragi tunakula, lakini kule tuna chakula ingine ambayo yani ni traditional
Food.
food, yeah.
Okay, so which kind of market tunaweza kama za huku kwetu kule mnaziita nini? Sasa vile huku traditional zetu tunaita dodo, kule kwenu inaitwa nini?
Yani huko kuna chakula, unajua kule ni Wanoshk. Yeah, it's Norwegian people ndo wana like, so naweza kusema bako na chakula za mingi sana ambazo ni traditional mat. So I think sidhani kama hiyo inaweza kuwa muhimu sana kuongelea about that traditional mat. Oh, sorry, traditional food. Yeah, actually, I'm sorry, I used mat. Mat is it's food, yeah.
So It's okay, it's okay. So tunapenda tujue huku kwetu she tunasalimiana kama jambo, jambo sana, unalamkaje huku fresh. So by the way kule kwenu Norway mtu in the morning time anaweza akasalimiana vipi? Ikakuwa noon time, oba evening time, oba night time. Zile zina matandukanyo ya masalimiko. Je, mnasalimiana vipi huko?
Yeah, as you said, kule kwa mfano yani mtu akitaka kusema good morning, it's kwa lugha ya kule ni god morgen.
Good morning.
Yes, god morgen.
That's the salute from the morning.
Yeah. Na ikikuwa evening ni god kveld.
God kveld.
Yes.
Kuna marule fulani mna follow pale vile useme ile kitu ama just you can feel free?
No, you can just feel free to say it, but no, hakuna ma rules za mingi sana ambazo you need to follow. No. Yeah, it's normal.
So okay, so Natasha Official. So aka Justine, tunaona like today you look so shiny from up to down. Tunataka tujue which kind of kazi unafanya pale Norway. Because hii look yako yenye uko nayo like me, I think for me maybe uko mannequin or model fashionist. Simanyi. Huh? Who are you?
Actually I'm not, mi niko mtu tu wa kawaida. Yeah, mi ni mtu wa kawaida, nasoma kule.
Nasoma.
Yeah, nasoma ila I do some work. It's not permanent actually. It's just kazi tu ambayo mtu anaweza akafanya na anasoma. That, yeah. So and I make money just mu different things. Yeah. Actually, yani huko sio mambo ya kusema utafika huko utazoa pesa yani. No, it's a lie. Wanadanganya sana. Watu wa huku wanafikiria kwamba ukifika kule unapata hela nyingi sana kabisa. But it's a lie. Kama hizi pesa za welcome wanasema tunafika kule tunakutana pesa nyingi sana na wengine wanasema mumasaki. Ati tunapata hela nyingi sana mumasaki tunazikuta, but I can say it's a big lie 'cause maybe naweza kusema kitu ambacho kinawapelekea wanasema kwamba ni pesa mingi sana. It's because of wanaziangalia ni za mingi in like kunivo ya huko, level ya kule, na wakilinganisha kule na huku wanasema hizi ni pesa za mingi. That's why wanasema like ni pesa za mingi sana 'cause it's first time wanaangalia pesa za mingi kidogo.
Na money ya kule mnaitwa nini? Change balance, pesa ya kule inaitwa nini?
Pesa. Ya pesa za huko kwetu zinaitwa krona.
Krona. Like hapa kwetu zinaisha Uganda shillings.
Ya kule wanaziita krona.
Krona. Sa bei zinatandukana vipi? Like hapa kwetu tunasema 1K 1000 shilling. Kule kwenu inaweza kuwa value ya ngapi?
Like
Ndio noti ya kabambi ni mitwaro 5 hapa. Kule noti ya kabambi iko mungapi? Na nyie mna makoroto hivi vichele, mna use tu ile mapepa money ama nini?
Yeah, kule tuna use cash, eh? Sometimes no, It's like most of time we use card.
Mna use cash, money, paper.
Yani tuna card ambayo tunatumikisha. 'Cause sometimes inakuwa very hard to use cash. 'Cause kunakuwa period ambayo ukikuwa na cash unaweza Need of like to buy something lakini unakikosa if you have cash. So it's better, like that's why they always wish us to use card. Yeah, lakini pesa za kule tunakuwa na coins.
Coins.
Yeah, tunakuwa na coins na za paper.
Na coins ya chini ya chini ya chini inaanzia kungapi?
Za no.
Coin ya chini, like hapa kwetu tuko na 10 sanshele, tuko na coin ya 100, tuko na coin ya 200, 200 na tuko na coin ya 500. Just kule kwenu na nyie mko na macoin za 100, mko na coin za 200, mko na coin za 500, ama nyie mna use coin like 1, like coin 2, Ka use crown 1, crown 2, sijue.
Yeah, kule tuko na inaanzia ku 1, ikitoka ku 1 inaenda 5.
Inaenda 5.
Yes. So, coins. Coins.
Like mko na 20 coin.
Yeah, kuna coin ambayo ni 20 na ile njo ya kabambe mu coins.
Mcoin. So muma paper money.
Yeah. Muma paper ni 1000.
1000.
Yes.
Ni ngapi hapa Uganda?
I think 1000. Maybe mtanipatia sometime nicheki kwa sababu
Okay, Natasha Official, we wish to know nini kilikufanya sana sana zaidi kikakukera nafsi mpaka ukaja hapa kwetu Kyaka tu Refugee Settlement kukia kutusalimia?
Actually mimi nilikuja kutembelea familia. Yeah, because I have my uncle here and some cousins. So ni wengi ambao wanaishi hapa, familia yangu, and that's why I was like, it's been a long na niko kule, let me come and visit my family. Yeah, na kwa kweli nilifika hapa nilifurahi sana 'cause yeah.
So okay, we wish to know, sir, before ukuye hapa ulifanya applyment ya visa ama ulifanyaje, mpangilio gani ulifuatilia pale juu ufike hapa?
Yeah, ni unanunua ticket, you can buy it on the phone au kama haujui wanaweza wanakusaidia. And after that you have to buy visa. Yes, unanunua transport first and unanunua visa, yani njo inakuwa like ya kuonesha kama unatoka in one country unaenda mu another year.
Another country.
So that's how it went na yeah.
Okay, fine. So sawa, wakati ulifika hapa kwetu Kyaka, how could you feel before na gisi ulitoka na gisi unarudia? Ulijisikiaje? Just feelings zilikuwa same or there is something ilikuwa inakumisi sana hapa Kyaka? Sema hii tu mpaka tu nirudishe Kyaka. Kitu gani kile kenye kilikuwa so special kenye kikakufanya mpaka unakuya tena Kyaka? Which kind of things yenye? Juu kuna kakitu kanaingia ka mtu mpaka unasema aka it's missing me because it's been like a 3 over 4 over 9, nze simanyi how many years zilikuwa nazo pale. By the way, unasema kuko kakitu fulani kalini miss more, so we need to know kale kakitu gani kaliku miss sana mpaka una arrive kukuya tena Kyaka kenye haukuona Norway.
Actually I can say that nilimisi chakula, yeah, 'cause na sana sana matoke.
Sana sana matoke.
Yes, mkomboti nilikunya sana.
Mkomboti likunya sana ama iko kule nako?
Nilikuwa no, mkomboti hauwezi ukapata huko. Like kule mkomboti, bushera, it's really hard to get that. So nilikuwa na misi ni kule matoke na sombe ambazo zinapigiwa hapa ziko ndani, ndo kinono.
Ngoma hiyo tunaitwa ngoma.
Ehe, ndo hiyo sasa. Nilikuwa na misi ni kule matoke, ngoma na ni kule mchomo.
Mchomo.
Nilikuwa na misi sana kusikia Kiganda, Kampala my city.
Hata Wagegera wafahamu ama sijui kuna Wagegere, tuna wa sijui Wabembe, yani tuna ma district za mingi hapa kwetu. So which nani gani yenyewe ilikuwa most sana ilikumisi apart Kiganda?
Actually, like you said, mimi hakuna lugha ambayo nilikuwa like ninaipenda sana kuzidia Kiganda, 'cause Kiganda it's like ni lugha ambayo mimi ninakomaa na yeah.
Inazungumzwa. So lakini like tukirudi mcamp kuna lugha nyingi sana kama ulivyosema Kigegere, Kilulu and some Lakini ndio nilikuwa na misi kuzisikia, lakini shida sina watu ambao wanakizungumza nikisikia, hiyo ndo tatizo sasa.
Bembe. So around yako neighbors zako zote zinaongea tu ni Kinorway.
Kule yeah, kule wanaongea Norway of course, ijapokuwa yani unajua like kule sio kama hapa kule yani unaweza unaishi hata na mtu in one apartment lakini hamufahamiani.
Mara mingi wakati sisi tunatoka manchi zingine tunakuja hapa, like me from my first time nilifika hapa, nilishangala sana, nilikuwa nawazia siwezi kutana hata na mtu mwenyewe ni wa mmoja wa kwetu mwenyewe tunaozungumza naye lugha mmoja. Je, na kule kwenu nayo inawahi kuwafikia nyinyi pia, ukafika huko unatembea around around, by the way unakutanana ama unasikia in the bus over somewhere at the walk, unasikia mtu anaongea lugha moja na yako?
Sana.
Banakuwa.
Yani hiyo iko sana kabisa.
So how do you feel wakati unasikia mwingine na anaongea lugha same na yako?
Yani huko kama nilivyosema ni fasi ambapo watu unaweza unaishi na mtu in one apartment na hautajua hata kama unaishi na mtu wa kabila gani au mtu. So it's like ni kama vile umesema na sisi kule, yani wakati tupo kwenye base, I can say kama tuko kwenye base au tunatembea, we are in like tuna shop something. Ukisikia tu mtu anazungumza like Kiswahili or the language that you understand na haiko Norwegian. Actually tunafurahi sana, yani unatamani umuzogelee, yani unasema unaongea lugha fulani, yes, yani mambo kama hayo. So it's like ni kitu ambacho huko kipo sana tu. Yeah, yani ukimsikia tu mtu anaongea lugha yako, yani unatamani mujuane. Yeah, kwa sababu sio rahisi huko kupata rafiki.
Yaani mnaishi masehemu tofauti tofauti mbalimbali na watu wanaongea lugha moja na nyinyi.
No, sio sehemu tofauti. Ni kwamba Norway kupo watu like ambao ni wa Afrika wanaongea Swahili, Kinyarwanda, many different languages and but I can say that ni kwamba yani like mshangao ni kwamba munaweza mnaishi eneo moja lakini hamutajuana kama hamtoki nje au mnakutana barabarani, anakuambia I live this, yani anakuambia I live this side, naishi hapa, kama hakuambie hautajua.
Yeah. Welcoming wakati uliikuta hapa, shamra shamba zilikukuja hako vipi? Ulijifeel aje? Watu walikupokea, kuna mashabiki walikupokea, kuna wa mpira, mpira ikachezeka kwa ajili ya just ku welcoming yako. So how could you feel jana gisi walifanya ile kitu kwa ajili yako? Wa authority wa hapa ndani kwetu Kyaka nao walikukaribisha pia, eh? Ile ambience uliisikia vipi?
How did I feel?
Yeah.
Actually nilifurahi sana. Yeah, nilifurahi sana cause as you all know niko member wa City Cobra TV.
Ah, wow.
So wakati nilifika was talking with Sharif na tukaandaa some match that ichezewe just to welcome me, and I was so so pleased to see that walinikaribisha vizuri and I was so so happy. Yani nilifurahi sana jana, yani nilifurahi sana kabisa, walinikaribisha vizuri and I can say yani haikukuwa kama kitu kia fujo fujo, yani ilikuwa na utaratibu na nilipenda sana. Yeah.
Dada yetu just asalimie batu ya Bukere bamuone na tupigie makofi dada yetu. Asante sana. Soki atelemi. Ah, bavetera kumbe
Hello guys. Hello madam. Sidhani kama mnanisikia. Yeah, kama nilivyokuwa nasema mimi ni member wa City Cobra TV na nikizani nyote mnamjua City Cobra Sharif ndio mkubwa wa City Cobra ya. Na nimefurahi leo kuangalia kwamba timu ya Bukere FC na timu ya Black Stars wanacheza pamoja, na hii match iliandaliwa leo kwa sababu ya mimi, yani ilikuwa kama kukaribisha, ilikuwa kama to welcome me kwa sababu City Cobra aliposikia kama nitafika hapa ndio alisema Tunaweza kuandaa kidogo match ili Bukere FC na Black Stars wacheze match ili kukaribisha kama member wa City Cobra TV. So I'm so happy guys, na nafurahi sana na nawatakia all the best sana.
Ulifurahia sana. So tunashukuru sana kwa mwaliko wako hapa kwetu kwenye TV yetu ya City Cobra. So na tunataka uwasalimie hata watu mbili tatu pale, utuambie tu kama una some out aba some around people wako tu wa karibu sana.
Kwa kweli siwezi weza kutaja majina zao wote, ila tu nawasalimu sana, yani na nawapenda sana, na that's why I came from Norway to see you my people, sisi kwa sisi. Yeah, so nawapenda sana na nawasalimu wote, wale wote ambao wananijua na ambao hawanijui wote nawasalimu. And I'm so happy, yani nimefurahi sana na City Cobra Foundation ambayo ilinikaribisha nilipofika hapa in Bukere Kyaka 2 Settlement. Yani nilifurahi sana na watu walionikaribisha kutia ndani Papa Yomba Cesar na Rasitu na wengine wote wakubwa ambao walioshiriki kwenye match ambayo ilifanyika ili kunikaribisha, ambayo ilikuwa ni Bukere FC na Black Stars ambao walicheza match, waliandaa match kidogo ili kunikaribisha, na yani I'm so so happy about that.
Basi tu. Iliandaliwa na City.
Na ni kipindi yani hiyo mchezo ni ambayo iliandaliwa na City Cobra Foundation. So I'm so happy, nilifurahi sana kwa sababu walinikaribisha vizuri yani ni kitu ambacho sikutegemea kwamba wangenikaribisha yani kivile sana, lakini nilifurahi sana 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 kuangalia the way waliniheshimu, the way walinikaribisha. Yani I'm so happy kabisa, nimefurahi sana.